Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa. Kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michuano ambayo ilikuwa ikitimua vumbi hii leo katika viwanja mbalimbali nchini Afrika, ambapo Februari 26 mwaka huu ilikuwa ni timu nyingi ziko uwanjani na mechi kuu ambayo ilikuwa ikitazamiwa na wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania ilikuwa ni mchezo kati ya FC Bamako akimkaribisha Yanga da African katika uwanja wake wa nyumbani wa Olympiacos, mchezo ambao ulikuwa ukipigwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia majira ya saa 10 jioni nchini Mali, ambapo mchezo huu umeweza kutamatika kwa Yanga kukubali kwa gawana pointi moja na mwenyeji katika mchezo huo baada ya Yanga kupata goli la utangulizi katika dakika ya 60 kupitia mchezaji wao mshambuliaji wao mahiri zaidi ya Fiston Kalala Mayele na kuweza kupata nafasi ya kutetema mbele ya wenyeji wa nchini Mali, huku dakika ya 90 mwenyeji kupitia mpira wa kutenga, mpira wa kona aliweza kupata bao la kusawazisha kwa mpira aliojitika mchezaji wao na kuweza kupata goli la kusababisha katika mchezo huu na kuweza kumalizika mchezo huu kwa through ya goli 1-1, na msimamo wa kundi ukawa kama ifuatavyo, ambapo tayari mchezo wa TP Mazembe dhidi ya US Monastir uliweza kukamilika na TP Mazembe kukubali kichapo cha goli 2 katika uwanja wake wa nyumbani, na mpaka sasa msimamo wa kundi D utakuwa kama ifuatavyo. Ikumbukwe kundi D zipo timu nne, kuna US Monastir, kuna TP Mazembe, kuna Real Bamako pamoja na Yanga da Africans. Msimamo wa kundi huko kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza itakuwa ikishikiliwa na US Monastir ambaye atakuwa ana faida ya goal difference kwa magoli 4, lakini pia akiwa na pointi 7, huku Yanga akiwa na mapointi 4 na goal difference ya faida ya goli 1, huku TP Mazembe akiwa na pointi 3 na deni ya magoli 2, na Real Bamako akiwa na pointi 2 na madeni ya magoli 3 ambayo tayari ameweza kuruhusu goli mchezo wa leo. Lakini pia mchezo wa US Monastir aliweza kuruhusu goli, lakini pia mchezo wa TP Mazembe aliweza kuruhusu magoli. Kwa hiyo mpaka sasa ana negative 3 kwa upande wa magoli, lakini pia TP Mazembe anadaiwa magoli 2 huku Yanga akiwa na faida ya goli 1 mkononi na US Monastir akiwa na faida ya magoli 4 mkononi, na msimamo wa kundi unakuwa kama hivyo. US Monastir akiendelea kupeperusha bendera katika kundi hili kwa kushikilia nafasi ya kwanza huku Yanga akiwa anashikilia nafasi ya pili baada ya US Monastir kumchakaza mbaya mbovu TP Mazembe katika dimba lake la nyumbani dakika ya 59 pamoja na dakika ya 79 alipoweza kupata mabao ya kuongoza katika mchezo huo ulioweza kutamatika uwanjani uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe siku ya leo Februari 26 majira ya saa 10. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unapata saa wa kujiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya kimichezo, basi ni kuombe na kukumbusha usiache kubonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku ambapo zitakuwa zikiwekwa katika chaneli hii. Sina la ziada tena, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ngoswe Brian.